Tunauana kisa mashamba kuuza.
Lionjo! Niambie mke wangu.
Mume wangu una vituko wewe.
Na vituko viko wapi? Niambie bebito.
Nikwambie nini mume wangu nayo sasa unazidi.
Naona uko busy Instagram.
Instagram nitakuwa huku bwana, kasimu yenyewe akafu mtandao wangu.
Basi Facebook, YouTube.
Afu mume wangu unajua unazidi. Huku tupo ugenini.
Nazidi.
Angalia. Hayo mambo ungeacha huko mkoani. Nafikiri unaenda kuwanyoka vile bwana.
Hii ndio mila na desturi ya kabila letu. Yaani kama unavyoona Masai na Sime. Lazima nitembee na fimbo kama kitambulisho.
Unanitia aibu mke wako.
Nakutia aibu mke wangu.
Hebu lete nikuwekee.
We. Uliona wapi bastola anapewa mwanamke ambaye ana maamuzi muda wowote? Asubuhi nataka udongo, ikifika saa 6 nataka soda. Wewe sio kukabidhiwa silaha. Yaani mke wangu sasa hivi unapendeza. Yaani unazidi kung'aa, unanawiri kila yaani uko sumusi.
Nakuwa mzuri.
Jamani, mafuta ya korosho yanaingia. Ming'oko kidogo yanaingia. Yaani saizi badala uwe mwili nyumba, sasa hivi umekuwa mwili kijiji.
Mwili mkubwa sana.
Bonge la mwili. Ya?
Nakuwa kama mama PDG.
Kama mama nani, PTG. Ila bwana mimi nimefurahi sana kufika huko. Kwa kweli watu wa kusini ni wakarimu, hakuna mfano.
Kweli kweli.
Yaani wamenipokea vizuri, wamenipa maandalizi mazuri, wameniuzia mashamba vizuri, yani kila kitu kimeenda sawa. Alafu kitu kingine nilichofurahishwa nacho sana, bwana, huko asubuhi ukiamka unagonga ming'oko.
Ndio. Kweli.
Umeona? Ukiachana na ming'oko kuna hawa samaki gani hawa ambao hata mkorosho ukiwa unaleta matatizo nyumbani. Ukichukua mimba yake ukichoma unafariki.
Oh, tasi.
Ehe, tasi. Yaani kwa kweli mimi nimeenjoy sana. Yaani huku kwa kweli wakarimu. Jua maisha ya mke wangu. Wewe acha tu kwa kweli. Zile ndoto zangu za mimi kuwa huku, kutembea kufika huku zimekamilika. Sasa mimi hapa mama sihami.
Unajua mume wangu, hii ndio raha ya kutembea.
Ndio.
Kama riziki ukiikosa Mwanza, unaenda kuipata Lindi. Ukikosa Lindi, unaenda kuipata sehemu nyingine. Hii ndio raha ya kutembea. Na tumetembea sehemu sahihi. Au unaonaje mume wangu?
Yaani kwa kweli nimeenjoy sana. Yaani mimi hakuna mtu atakaye nishauri, oh, Mbaula hama Lindi, uende sijui wapi. Yaani mimi huku kuondoka, labda lije bulldozer linifunge maminyororo hapa kiunoni, alafu anze kuniburuza kama makoko.
We.
Sitoki.
Atuame mume wangu.
We tuhame twende wapi? Huku tusihame. Yaani huku mwanzo mwisho. Na kuhusu masuala mazima ya mnara, kama network za maisha zinapatikana, network za simu hata zisipopatikana basi.
Network ya maisha mume wangu hivyo. Kama hivi tunaniona, napendeza.
Huko sumusi. Kama kawaida, mwenyekiti wa kikao lazima afungue kikao alafu kiendelee. Mke wangu, leo wewe kungwi na kukabidhi umfunte mdogo wako, lakini kwa makini usitoe boko.
Mdogo wangu, kuwa makini na hayo tunayokuambia.
Abe dada.
Umekuja kwenye mji wa watu, unatakiwa uishi nao vizuri. Uwe na kauli nzuri. Usiwe na mdomo mdomo kama ulivyokuwepo nao kule kijijini.
Mama, huku hamna fundi wa kupunguza midomo. We koma nao huo mdomo, Mungu akipenda unaweza ukaitwa lips tender.
Asiwe na maneno maneno machafu kwa watu.
Kama maneno sawa watakukunguta mishale. Ukijifanya tan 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 mshale wa shingo. Upunguze kweli. Kama ni maneno punguza. Endelea kungwi.
Hebu angalia kwanza mji unavyopendeza. Wenyeji wanaishi kwa amani, wakarimu. Kwa hiyo unapokuwa una mdomo mdomo kitakutokea puani.
Sawa dada, nimekuelewa, nitatekeleza yote ulioniambia.
Sawa mdogo wangu.
Ukae vizuri, maana mimi na shemeji yako wenyewe sisi tunaishi vizuri. Tuna kauli nzuri kwa watu, wametupokea vizuri kama hivi tumepata mji wetu.
Mengine sasa. Hapa mengine ya kujazia hapo. Mimi shemeji yako. Wewe wanyongeza. Nikisema wanyongeza unanielewa?
Hapana, sijakuelewa.
Yaani nimeoa mke nikapewa niishi na mdogo wake. Manake ikitokea emergency dada labda amerest in peace. Atuombee mabaya, si nipo sawa?
Upo sawa kivipi tena?
Yaani kama wewe haupo, mdogo wako anaweza kukava nafasi.
Ehe. We. Tuache hayo. Mimi ndo mke wako. Huyu shemeji yako.
Huyu si mke mdogo, eti unanikubali mimi?
Achana na shemeji yako. Shemeji yako anapenda utani.
Umeona mama watoto mdogo? Hapa bwana, mimi ambacho nakusihi sana. Yaani umeingia kwenye huu mji, umekuta nyumba nimejenga vizuri, nimepaka rangi. Usije na mkaa mkononi ukaichola chola nyumba yangu, usinichafulie. Namaanisha tabia za hapa mimi nakubalika. Yaani muda sio mrefu nakuwa mbunge wa huu mji. Umenisoma? Kwa hiyo wewe usije na tabia vyako vidogo vidogo, mara oh kapita huku, kaiba nazi, sijui kaiba korosho. Yaani huku kija tena bora uje na tabia zingine. Ila ukiwa mwizi, wana msemo wao huku wanasema ukisimama mshale, ukikaa mshale, ukilala mshale. Sasa sijui mwenzangu utajichagulia nini?
Sawa shemeji, nimekuelewa yote mlioniambia nitazingatia, na pia nimependa sana mazingira ya hapa kijijini.
Kweli.
Umeona eh? Kumbuka kwamba chochote nitakachokwambia sikilize mimi.
Sawa.
Mimi asinisikilize.
Kuna vitu vingine. Kuna vitu vingine.
Shemeji yako anapenda utani. Wewe ukitaka kitu utaniambia, sawa?
Sawa.
Kwa mimi aziniambie. Haya.
Ukiniambia mimi nitakufikishia.
Nendeni mkachume mchunga.
Twende pia nikutembeze sehemu zingine ujue mimi.
Mimi nataka samaki.
Wavuvi wamekoma leo.
Ninunulie samaki mgeni. Kaja tu apikie chupi.
Tamnunulia bwana.
Kanunulie. Shemeji yako atakununulia samaki. Yaani mdogo wangu usafi wako wa ajabu. Si hata upoje unaoga mwilini minywele unaiacha kama ilivyo. Yaani unaona unanitia hata kinyaa cha kukusuka.
Mimi ndo maana sipendi kusuka, mambo yenyewe ndo kama kuninyanyasa nyanyasa tu.
Usiambiwe kama mchafu bwana uoshege minywele.
Ah?
Ah.
Hizo nywele za kwako si uziache.
Afu nitakuacha kweli.
Niache, ukiniacha kuna hasara gani?
Kaone kana napenda kudeka utafikiri ziwanda vile.
Sasa ni mimi mtoto wangapi? Si mtoto wa mwisho au kuna mwingine zaidi yangu?
Atoke wapi na kutaniaga tu mwenzi.
Basi nisuke nipendeze, sio ni bolonge bolonge hapo.
Hata sikubolonge na kusuka vizuri na nikijua kijijini hapa watanikoma.
Afu dada, mimi nimepata mchumba.
Mchumba?
Ndiyo.
Mchumba wako kutoka wapi tena? Hapa hapa kijijini kwetu Lideko au na Chunyu?
Hapa hapa Lideko dadangu.
Nani tena huyo?
Nani? Sikiza.
Kiza tena?
Ndiyo.
Mtoto una hatari wewe.
Na hatari kivipi dada?
Unataka tufukuzwe hapa? Unataka tufukuzwe hapa kijijini?
Kufukuzwa kivipi?
Yaani umemuona Kiza, wanaume wote hujawaona mdogo wangu. Mabalaa yote, hebu angalia shemeji yako kila siku anagombana na watu hapa kijijini. Tena wewe unataka kuleta tena hapa hapa balaa kijijini.
Lakini dada yeye ndo amenipenda na amesema anataka kunioa. Unaona rizika anavyokaa humu ndani bila kuolewa.
Mdogo wangu usiniletee mabalaa. Shemeji yako kila siku anavyohangaika na watu hapa kijijini. Wewe unayafurahia maisha hapa?
Ugomvi wao sisi hautuhusu.
Hautuhusu. Unakaa kwa nani hapa?
Unakaa kwako.
Sasa kama unakaa hapa matatizo ya shemeji yako, unayaonaje? Unayapenda wewe?
Hapana.
Mdogo wangu ungetafuta mwanaume hata na Chunyu, ungetafuta hata Madangwa. Unatafuta hapa kijijini kwetu tena.
Yeye ndo kanipenda, amesema anataka kunioa.
Usilete mabalaa, usinitafutie balaa. Na shemeji yako akija kusikia imada atakungofoa ili bitwa lako. Tulia hapa.
Shoga yangu. Toka asubuhi umeshika mtandio, umeshika blouse, ni vipi tuondoke?
Si unajua tena shoga yangu, nikimaliza malizia kujiandaa maana shemeji yuko ndani na vijikazi vidogo vidogo nilikuwa sijamalizia.
Sasa tuka muda jamani, kule mtu anakusubiri, lakini pana wadudu je?
Naye sinamwambiaga siku zote asije huku, mimi nikiwa namna yeye nitaenda kwao.
Basi fanya tuondoke basi.
Ah, tuondoke ila tufanye haraka isije dada akarudi hapa.
Tuende, kwa nataka chips na kwamba shoga yangu. Tuende kwa zikute sasa.
Wewe mwapepi.
Ba?
Kuja. Unaenda wapi?
Nenda nyumbani kwetu kusuka.
Unakwenda nyumbani kusuka eh? Wewe kuja. Unaenda wapi?
Naenda kina mabebi kusuka.
Nenda kwa kina Mwapepi kusuka. Hivi wewe ukiniangalia kwa haraka haraka unaweza kujua mimi nina miaka mingapi?
Siwezi kujua shemeji.
Huwezi kujua eh? Sasa nimekusikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wewe si ndio unajifanya fundi wa kusuka? Sasa leo zamu yangu na mimi kusuka.
Lakini shemeji.
We! Lakini nini? Leo na mimi zamu yangu kusuka. Mwapepi si fundi wa kusuka. Ongoza. Tende. Baba. Fanya fanya.
Wow.
We unamkumbatia huyu kama nani?
Huyo mpenzi wangu.
Mpenzi wangu, kumbe wewe ndio nini alibia shemeji yangu. Uone kama huyu bado mdogo?
Amekuwa huyo bro.
Wewe. Mimi ndio naye kaa naye huyu. Kwa kati ya mimi au wewe, nani anamjua huyu? Eh? Mimi kila asubuhi nikiamka lazima niende chumbani kwake nikamchungulie.
Yeah. Kachungulia shemeji yako tena?
Nikamchungulie ili nimjue. Alafu wewe unaniambia huyu hapa mimi ndio nani wewe. Nataka nikuoneshe action. Kamata. Shika. Ah, sorry. Na kiherehere. Umeiona hii? Kwa huyu stop. Umeona hii? Nini? Wewe ulikuwa unijui mimi. Mimi nimeshawahi kuchukuliwa na Al Shabaab kwa ajili ya kwenda kutuliza ghasia. Mimi ninapiga ngumi sio mchezo. Sasa leo ndio nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mwanaume au mwanaume mashine. Nikugonge wapi?
Shemeji. Shemeji. Shemeji amka. Kiza usimuue shemeji yangu. Shemeji. Kiza. Kwa nini umefanya hivi?
Kazingua sana shemeji yako, msumbufu sana huyu.
Shemeji uko sawa?
Yaani wewe umenitoa damu?
Yaani kitamani hata nikumalize kabisa, yaani upotee kabisa.
Kanichukulia bunduki yangu ipo kwenye chaji. Kanichukulia bunduki yangu kwenye chaji. Hivi sikuzani. Hivi kipindi umefika hapa nyumbani mimi nilikupa masharti gani?
Uliniambia nisirudi nyumbani usiku, nisiwe na marafiki wa kipumbavu na nisijishirikishe katika swala zima la kimapenzi.
Uko sawa kabisa. Mengine
Nimesahau shemeji. Shemeji.
usikojoe kitandani, kisimani usiende, lakini maji yaja. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kurudi usiku bila mpango sitaki. Chochote nitakachotaka kutoka kwako nipe. Are you ready? Unanielewa? Sasa mbona umeisha nichanganyia mafaili? Ina maana wewe una wiki mbili umesha nianza kunigongesha ngumi.
Nisamehe.
Unaona jinsi unavyonisababisha niponde mangumi? Eh?
Nisamehe shemeji.
Sio nishamee shemeji. Mimi wiki mbili tu zimepita nishaanza kupigwa ngumi. Hivi zile ngumi nilizopigwa kule kwa kweli, si utakuja kuniua wewe? Wewe. Nimekwambia ukiwa na shida niambie mimi.
Lakini shemeji, hata nikitaka bwana nikwambie wewe.
Bwana hiyo kwio.
Huyo.
Bwana wa uhakika hapa ni huyu mmoja, ni Yesu Kristo peke yake. Unanielewa? Maana sio nitumbulia macho tu alafu nielewe. Sitaki mambo ya ajabu ajabu.
Sawa.
Na hii siri ya mimi kugongwa mangumi huko usimwambie dada yako, atanishusha vyeo. Na dada yako akijua kwamba nimepigwa ngumi, umenilaza mzungu wa nne. Huwa hataki kabisa ujinga, na niamini mimi ni komando, kwa hiyo ataninyima Sio ananisikia huko. Ataninyima production. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Ni siku nyingine sasa nitakuua. Kaendelee na mambo yako. Nataka kitu kwako nipe. Asubuhi tu. Yaani haka katoto haka kakijichanganya. Lazima nimpeleke kwenye bendi yetu ya kuzipa na kuvupua. Yaani bonge la bendi. Wiki mbili tu. Anatema huko anafikia huko. Ngoja nikaangalie mikorosho. Hivi ndugu yangu Matumbulo, hivi huu mpaka sisi tutagombana mpaka lini?
Wewe ndo unashindwa kuelewa bwana Mbaula.
Wewe unaponibishia mimi unaniumiza roho. Mimi nakumbuka kabisa mwanzo kipindi nauziwa. Unaona hapa jinsi ulivyochomeka. Hii ilikuwa mwisho wa mawe haya pale.
Bwana wewe, huyu aliyekuuzia wewe eneo lako hili, mimi kila siku kila mwaka nilikuwa napakana naye hapa. Hili jiwe hili hapa ndo mwisho, ndo mwisho mimi na yule ambaye amekuuzia wewe.
Sio mwisho. Mimi jamani, hivi kati ya mimi na wewe nani ana eneo kubwa?
Shida hapa sio eneo kubwa. Shida ni kuangalia wewe ni mgeni tu hapa, wewe eneo umeuziwa hili.
Nimeuziwa, lakini nilipokuwa naelekezwa hata na serikali za mitaa, sijui watu wa mtendaji waliniambia kuanzia mwanzo wa jiwe hili unahesabu hatua 4. Ngoja nikugongea hatua. Unaona 1, 2, unagonga hatua ya 3, unagonga hatua ya 4. Njoo uchimbie limti lako hapa. Umeona?
Wewe bwana Mbaula bwana, wewe pasua kichwa sana.
Sasa upasua kichwa, chimbia mti wako hapa mapema. Fanya utaratibu wa kwenda
Haina shida, haina shida. Mimi nimekuelewa.
Sasa leta mambo ya ajabu hapa kwenye mali na ule tuutoe. Matimbulo katoa ule mti.
Huo utatoa wewe.
Hatua zangu 4 kangoe ule mti.
Mimi naenda, hamna shida. Au utang'oa wewe. Utang'oa wewe.
Hivi mzee Mapunda, hivi huyu mwanao mimi ananitafuta nini?
Mwanangu gani?
Si huyu huyu sijui Matimbulo, sijui Matimbula, ananitafuta nini mimi?
Ala. Kwani haswa mimi nataka nikuulize swali moja. Ugomvi wenu wewe naona mpaka leo hamjaumaliza bado nyinyi vijana nyinyi.
Sasa unaniambia tutazimaliza wenyewe na wakati nyinyi wazazi mpo, walezi wake mpo, kwa nini msilimalize nyinyi? Mimi ananisumbua kila siku.
Nyinyi vijana kwa kweli inachobidi mkae nyinyi kama ni vijana, mujue utaratibu unavyokuwa. Isionekana kila jambo alisimamia mzee. Kwani nyinyi wenyewe mtalijenga saa ngapi hilo swala mpaka likakamilika? Mimi naliomba hili swala hili, kaeni nyinyi vijana mlitathmini nyinyi wenyewe, basi mlijue kwamba hili hapa tunaliendesha hivi na tunalimaliza kwa mtindo huu bila kufikisha kwa wazee sisi.
Sasa sikiliza mzee, usiseme ulitaki.
Ndio.
Siku ukikuta mwanao pua nimekata nimeweka kwenye mkorosho, sijui nimefyeka masikio, sijui nimeweka kwenye mti gani, utumbo filikisi nimechanganya nimetupia huko, usije ukanilaumu.
Hilo haliwezekani. Kwa sababu nikisema haiwezekani kwa maana moja, wewe hapa tumekupokea. Tukishakupokea kuwepo hapa, wewe hauna sababu utaka wewe ulete mambo yako ya ukatili ukatili, maana huo ni ukatili huo. Alafu nyinyi asili yenu Tanzania mzima hii, nyinyi mna asili ya ukorofi.
Sasa mzee, hapo ukorofi, mimi hapo kosa langu nini?
Yaani kweli hapa nyinyi wewe mwenyewe ulio upaoni kwamba nyinyi kweli mna asili ya ukorofi.
Kwa mzee unanikolomea.
Kweli sio kukolomea, nakwambia ukweli.
Mzee, takupiga mapigo ya Kisukuma.
Hamna. Hiyo bado haiwezekani.
Mzee, nitakutonyoa, takupiga mapigo ya Kisukuma.
Hakuna. Kwa hapa mimi mwili wangu unataka kunitishia tisha mimi?
Wewe mzee unanijua vizuri.
Nakuelewa tu.
Nakwambia wewe mimi nakugonga za Kisukuma mpaka
Na nilivyokuangalia kimakini uwezo kanihangaisha hangaisha.
wewe mzee unanitafuta nini mimi?
Hakuna chochote hapa.
Sasa nakwambia siku
Wala mimi hunihangaisha. Hapa nakwambia unihangaisha.
mimi naondoka, ila kitendo nitachomfanyia mwanao atafurahi na show.
Wewe uondoke. Hakuna, hilo halipatikani.
Wewe mimi unijui.
Unaniangalia, mimi unaniangaliaje? Kwa hiyo nyumba ndio kwenda kwako hiyo. Humo ndani humo hamkuhusu. Rudi rudi. Huko pita kabisa huko.
Basi. Yaani unaniusi mpaka najisahau naingia kwa nyumba za watu.
Sababu hiyo nyumba ya mtoto huyo unasema unataka kumkata kisu. Nenda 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 nenda. Nenda nenda nenda. Nenda nenda. Nenda kabisa.
Wewe unijui mimi wewe.
Unataka kunichelewesha mimi mbuzi wangu hawajala bado mzizini humo, wewe unanihangaisha hangaisha. Mara mtoto wako amefanya hivi.
We, hii mate ni Shinyanga.
Angalia. Hata kama ikawa wapi. Kwanza yule unajua hapo ulipo hapo. Mbumbu hii.
Lionjo. Lionjo. Hebu niletee maji ya kunywa.
Mume wangu, kwani una tatizo gani?
Hivi hao akina Matimbulo mimi wananitafuta nini?
Kwa hiyo mume wangu atakuniambia ugomvi wenu bado tu hauishi. Kila siku unakuja. Jambo hili kama haliwezekani mume wangu, natakiwa twende kwenye serikali.
Anza kunichanganyia mafaili. Mimi natafuta haki ya kwangu mwenyewe. Alafu unaanza kuniambia habari za kwenda serikalini. Serikalini ndio walionipatia hiyo nini yangu hiyo.
Mume wangu, usifanye mambo yakawa makubwa hivi. Kuna serikali ya kijiji. Umeshawahi kufanya utafiti ukaenda?
Sasa niende serikalini kufanyaje?
Serikali ya kijiji nenda katoe malalamiko haya.
Nimetoka kwa baba yake kumwambia hivi, akiona vidole barabarani ujue vya mwanae. Akiona pua inaning'inia ovyo ovyo ya mtoto wake. Akiona meno sijui filigisi nywele njiani ujue za kwake.
Mume wangu, hapa tulipo ni kwa watu. Unataka kuleta ukorofi, angalia wenyewe wanavyoishi. Wanaishi kwa amani, hawana hata matatizo. Tangia umefika wewe tena malumbano, mara Matumbulo, mara hivi. Unaenda mpaka kwa mzee wake. Hem, tusifanye hivyo mume wangu.
Wewe huna ushauri.
Nakushauri uende serikali ya kijiji ukatoe malalamiko.
Nakwambia hivi, takuwa nimefuta sifuri, nimeandika o. Yeye mwanakijiji. Walio wanaofanya kazi sijui kwenye serikali za mtaa wana kijiji. Mimi hapa kama unavyoniona, unafikiri watanisikiliza mimi waache kumsikiliza ndugu yao? Wewe mwanamke huna ushauri. Wewe unamshauri nini mwanaume? Wewe tena nene. Nene. Pumbavu nini? Kilemba chako unafikiri mnalicheje? Kumuta mankumi ya meno mimi nikusambaratisha.
Mwanaume hataki ushauri, si hata nifanyeje.
Mume wangu.
Ndio.
Ya wapi tena?
Naenda shambani mara moja.
Unajua yote.
Sinaenda shambani kwangu hakuna shida.
Chakula vipi?
Nitakuja kula nikisharudi.
Tata, mimi nimekuja.
Ongea.
Unauona huu mguu? Huu mguu wa kwako. Matimbulo kalikalambua tena.
Kafanya nini?
Yaani mimi napanga, yeye anapangua. Mimi napanga hivi, yeye anapanga hivi. Hivi huyu ananitafuta nini mimi?
Hayo mambo hayanihusu. Subiri nikuitie wenyewe huko ndani. We wifi. Wifi.
Abe.
Hebu njoo mara moja. Hayo mambo hayaishi kila siku hayo hayo, kila siku hayo hayo. Hata mimi hayanihusu. Nashangaa.
Nakusikiliza.
Msikilize huyo anachokiongea.
Hivi mumeo anatumia pombe gani?
Mume wangu hatumii kinywaji chochote kile.
Kwa nini ananisumbua mimi?
Hayo mambo mimi wala hayanihusu. Kama anakusumbua, kama anafanya nini, mimi hayanihusu. Mimi nikuja kuolewa.
Jamani, kwani leo kuna nini?
Subiri nikuitie mwenyewe. Mume wangu. Mume wangu.
Ya, pale.
Njoo mara moja.
Hivi nyinyi mnanitaka nini mimi?
Umenifuata mpaka hapa nyumbani?
Sio wewe umenifuata mpaka huku ndugu yangu, kwani wewe una matatizo gani?
Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Mzima wewe kichwani mwako?
Si tunapanga hivi, wewe unafanya hivi.
Tunapanga hivi. Mbona unanisumbua ndugu yangu kwa nini?
Mimi na wewe tumeshamalizana. Kwani unanifuata nini?
Usiseme na kufuatafuata nini? Wewe utakuwa ulienda wewe. Nimekuta mambo yamebadilika kule, utakuwa ulienda.
Wewe kilichokufanya uje hapa ni nini?
Nimekuja tupate solution ya mimi na wewe tuishi kwa amani ndugu yangu.
Solution na mimi na wewe kuna amani tena, tumeshamalizana. Wewe sikuhitaji uje hapa, sikuhitaji tukutane tena. Tumeshamalizana, imekwisha.
Hey.
Alafu na wewe dada.
Vipi? Oya, vipi mbona makelele?
Wewe huyu jamaa mimi ananipasua kichwa kishenzi yani.
Huyu ndugu yako mimi nitamuumiza.
Oh, sasa unachekesha kama oya vipi? Oya, tembea mwanangu.
Kwani kosa langu mimi?
Tembea mwanangu, siku nyingine ukija tutakumaliza hapa. Utakuta na zako.
Sister, huyu mtu akija hapa sio mtu unampokea hapa afa anakaa hapa unapiga naye story wakati unamuona hana jipya bana.
Na ndio maana nikakuiteni huko ndani tuje tushirikiane huyo mtu.
Anazingua bana.
Oh, Matumbulo.
Niambie mwanangu.
Mambo vipi?
Poa, kazi vipi?
Kama kaa.
Mishe ni aje?
Uko poa?
Poa.
Inakuwaje mtu wangu? Za siku nyingi vipi?
Fresh. Amani sana.
Vipi siku ya nne leo hatujaonana rafiki yangu kuliko alafu mimi hatujazoeana hivyo ujue.
Amna, niko kawaida sana.
Au ndio ya kifamilia hapa siku ya jioni?
Sema nini mwanangu? Yaani mwanangu mimi kuna jambo bado linaniumiza kichwa. Kuhusiana na huyu mshikaji huyu.
Mshikaji gani tena?
Nani? Mbaula.
Huyu boya boya huyu, boya boya Mbaula huyu.
Mbaula mwanangu ananizingua kinyama. Yaani inafikia hatua mwanangu, mimi mpaka nimeamua tu kwamba kama vipi huyu jamaa mimi nimalizane naye, yani nimwachie tu kila kitu, yani niachane naye tu moja kwa moja.
Umwache. Sasa Matumbulo rafiki yangu, wewe kusumbue Mbaula mtu mjaji hapa kijijini ametukuta wenyeji hapa. Akusumbue wewe, yani matu nashindwa kuelewa rafiki yangu. Sikiza nikwambie kitu. Yule mwenye jamaa yule alishakaja kule kwa babu kule kutaka eneo.
Ha?
Tumemkomalia tumemnyima.
Acha utani mwanangu.
Mimi sina kupanga hivyo. Yaani yule sio mtu hata mara moja. Kwanza wale kabila zao kila siku zinajulikana wakorofi wale. Wewe unajua kabila gani?
Hilo nakubali. Mimi hata simfahamu mwanangu.
Mtu akuja kuja tu. Na hapa nyumbani hapa wazee hawa waangalie watu wa kuwapokea ujue. Sio kila mgeni anayokuja tu anampokea. Wengine wana matatizo ndo kama hivi.
Alo, hiyo ni kweli.
Wewe unakuaje wewe mwenyeji unakosa raha yani. Yaani atembejeje mjaji kweli nakuja hii?
Mwanangu. Sema mwanangu hilo mimi nakubali. Kwa sababu mimi namna anavyonivuruga. Aisema mwanangu ananivuruga kinyama mpaka nahisi kabisa kwamba yule hatakuwa na akili timamu. Lazima tuna matatizo. Umeona eh? Mpaka kufikiria mimi kwamba niamue tu kuachana naye nimwachie tu kila kitu. Yaani ilikuwa tu kutokana na namna anavyonihangaisha.
Sasa rafiki yangu wewe mkazie. Mkazie kweli kinyama yani. Yaani hakikisha mpaka anaganduka hapa.
Au sio? Au sio?
Wewe sina kwambia.
Mimi nakubali mwanangu. Yaani hilo mimi nalikubali sana kwa sababu unajua mpaka kufikia mimi hatua kwamba nifikirie kuachana naye tu yule mshikaji amenisumbua kishenzi yani.
Yeah.
Umeona eh? Alafu na mashaka na akili yake yule mshikaji.
Wewe sikana kuumiza kichwa mtu wako.
Sema mimi nitakaza.
Asikuumize kichwa mtu akuja. Alafu hapa kijijini anatakiwa wazee waangalie ujue. Sio kila mtu anaokuja tu ndio mtu wa kumpokea kumkaribisha nini aifanye ndio mwenyeji. Watu wengine sio watu.
Hilo kweli mwanangu.
Hawa wazee wanatakiwa waangalie bwana.
Hilo kweli. Yaani kama mshikaji yule matango kishenzi yani. Yule jamaa matango sana.
Yaani yule mwanzishie mwanangu, yani mwanzishie kweli.
Kweli mwanangu kweli.
Yaani mwenye yani mia mia tunahakikisha anatoka hapa.
Usiogope mwanangu. Mimi kusoma sana kizi.
Au si?
Sana sana. Dada.
Be.
Brother.
Naam.
Maana mimi nimewaita hapa nilikuwa nataka tuongee kuhusiana na issue ile ya kule shambani kule. Kule shambani yule jamaa Mbaula bado anaendelea kunivuruga sana. Na kila ninapokwenda kule naweza nikakutana naye leo. Tunapimiana, tunaonekana mpaka vizuri kabisa pale. Lakini kesho nakuta miti ile tulioweka pale, yeye ametoa ameweka kule. Anakuja kuweka kabisa huku uvunguni kabisa mwa mikorosho yangu ile. Sasa huyu jamaa mimi mwaka huu naamini kuna jambo litatokea kati ya mimi na yule. Na tutafikishana mbali. Mimi siwezi kukubali kumwachia yeye ile eneo.
Kwani hilo eneo lina ukubwa kiasi gani?
Eneo lenyewe dada ni lile kuanzia pale mwishoni mwa huu mkorosho wangu wa mwisho wa huku.
Ndio nafahamu.
Pale kuna jiwe kubwa lile. Sasa kutoka kwenye lile jiwe unafika mpaka sehemu fulani hivi nilikatakata kichaka fulani hivi kiangazi kile.
Ndio.
Ndio pale. Kule kushuka mpaka bondeni kule. Wote pale anasema kwake na ameuziwa.
Sawa, lakini mdogo wangu, hilo eneo linatafutwa. Acha kugombaniana maeneo. Ninavyokuomba mimi uache. Hapo hiyo sehemu yenyewe si ndogo, tumwachie. Acha kugombaniana maeneo. Eneo linatafutwa lakini binadamu hatafutwi.
Sasa bro,
Wewe unaonaje tukamkaushia tu kwa sababu unaona kila siku bada ndio hizo hizo tu. Si bora mkaushie tu, mpe tu papite.
Kweli mume wangu, mimi naona bora umwachie.
Hapana. Brother, mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya kabisa ujinga huo. Kwa sababu yule jamaa pale ameuziwa tu. Alafu isitoshe yule ni wakuja. Wakati anauziwa lile eneo mimi ndio wa kwanza kuuziwa pale. Kwa najua kabisa kwamba yule aliyemuuzia pale tulikuwa tunapakana wapi. Anang'ang'ania tu kwa sababu yule jamaa itakuwa hana akili timamu.
Lakini mdogo wangu, hayo anayokuambia kaka yako ndio hivyo hivyo. Lile eneo tu.
Dada.
Acha.
Hapana. Hapana. Mimi siwezi kufanya hivyo. Naomba hili swala mniachie mimi. Mimi nitajua namna gani nitamalizana naye yule jamaa. Mimi nitajua namna ya kumalizana naye yule jamaa.
Basi haina shida. Haina shida sababu si ndo mwenyewe.
Mke wangu, usiwe na mashaka na hilo.
Sawa.
Shemeji! Shemeji!
Abe?
Shemeji! Shemeji! Shemeji, kuna matatizo shemeji.
Matatizo gani shemeji?
Shemeji, matatizo makubwa sana. Blaza Mbaula amepata ajali.
Matatizo gani? Wapi?
Amepata habari shambani, twende. Sio huko huko hapa shemeji. Mke wangu.
Abe.
Ngoja kwanza. Kitu nataka nikituongee hapa.
Kitu gani tena?
Unajua mke wangu, jana nilipokuwa nimeenda kule shambani, nilikuta ile miti ambayo niliweka pale mpakani yote imeng'olewa ng'olewa na imewekwa karibu kabisa na shamba langu hili. Na nikajua hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya vile isipokuwa Mbaula. Umeona bwana? Sasa pale nikaamua nichukue mshale wangu. Umeona eh? Kaeka begani. Nikaenda pale shambani kwake. Kwa hiyo nikamkuta pale wakati anafandua fandua ile mikorosho yake ile. Ni uamuzi niliochukua pale bwana, kwa sababu yule ni msumbufu sana. Nikamtia mshale wa bega.
Mume wangu. Kumbe ile tukio umefanya wewe?
Kwani wewe unajibu?
Jana nilisikia lakini nilikuwa sijajua nani kalifanya. Kumbe wewe mume wangu. Wewe mwanaume una roho mbaya kiasi hicho. Kwa nini msikae tu mkajenga vizuri mkalimaliza? Kwa nini wewe unachukua maamuzi kama hayo mume wangu eh?
Sasa usiongee kwa nguvu kwanza. Usiongee kwa nguvu. Ili swala ukisikia watu, hii ni kesi nzito hii.
Kesi mzito. Sasa serikali utaijua vizuri. Kwa sababu wewe kwa nini usikae tu na mwenzio mkakaa mkalijenga mkalimaliza, unachukua tu maamuzi ya haraka kama hivyo?
Tatizo yule sio muelewa mke wangu.
Sasa utajua mwenyewe.
Mke wangu, haya yametokea. Sasa tunafanyaje?
Unafanyaje na nani? Ulivyokaenda kufanya na tukio uliniambia. Utajua mwenyewe.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe ndo mke wangu ambao mimi napaswa kukushirikisha katika kila tatizo ambalo mimi nalikuta. Tatizo lako, tatizo langu, langu lako. Sasa kwa nini wewe unaniacha mwenyewe? Naomba unisaidie, tunafanyaje kuhusiana na hii kesi?
Ili jambo ulilofanya ujue ni kubwa tukio. Sasa inabidi uende kwa mtaalamu, sivyo serikali utaijua vizuri.
Mtaalamu? Unajua tatizo mke wangu, mimi na yule jamaa tulishawekeana hadi kwamba ama zake ama zangu. Kwa mimi nilifanya vile kwa maana ya kwamba nimemwahi yule, maana mimi nisingefanya vile, yani wewe ndio ungekuwa unalia leo. Maana hayo yangenikuta mimi. Lakini nashukuru kwa ushauri wako, nitafanyia kazi.
Sawa.
Juma, hivi huyu Kiza ana akili gani?
Naam.
Mara ya kwanza amempiga ngumi shemeji yangu mpaka amemng'oa jino. Leo hii anasubutu kumpiga mshale. Hivi huyu Kiza anatafuta nini?
Huo mshale kapiga Kiza?
Ndiyo.
Kiza mnayemjua mimi rafiki yangu au Kiza mwingine?
Huyo huyo Kiza.
Kiza afanye tukio mimi nishindwa kujua?
Maana Kiza ndo ana ugomvi na shemeji yangu, hakuna mwingine aliyepiga mshale kama sio Kiza.
Makubwa. Sasa mimi nitapita namtafuta Kiza kokote aliko siku ya leo mpaka nikutane naye aniambie ukweli wa hili, kama kweli kafanya yeye au la.
Sasa mwambie hiyo tabia mimi siitaki. Akitaka kuelewana na mimi aachane na hiyo tabia. Mimi nakaa hapa kwa ajili ya yule. Leo hii akimuua yule, mimi nitakaa hapa au yeye ataniona?
Basi nitamtafuta nimuelekeze kama kweli ili tukio kafanya yeye, na hakika atanielekeza kwamba kweli kafanya yeye. Lakini kuna mtu yeyote anajua kwamba hili swala kafanya Kiza au unajua wewe peke yako?
Najua mimi tu peke yangu.
Basi kama unajua wewe peke yako, jaribu kulibalance, usilitoe nje ili tuweze kumlinda Kiza, maana hili ni tatizo. Kesi hii ukisikia anapelekwa jela miaka 30, mauaji haya.
Mzee, habari za leo?
Ndio. Habari nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Naona uko na shughuli hapa.
Ndio niko katika shughuli hapa.
Sawa sawa. Mbona hapa hivi sasa?
Hapa si unajua tena mambo ya kusugua sugua. Ndio mingi tatizo kidogo. Lakini kazi inaendelea.
Ndio ndio. Sasa pole sana.
Asante sana.
Naona hapa ndo umemaliza hapa.
Hapo hiyo tayari.
Sawa sawa.
Hiyo ilikuwa namalizia hii la pili.
Sawa.
Hilo la kwanza tayari.
Ndio. Sasa baba, mimi nimekuja na tatizo kidogo.
Ndio. La kuwaje mwanangu?
Yule jamaa nani Mbaula, si unamkumbuka yule?
Namkumbuka yule.
Yule bwana mimi ameendelea kunisumbua sana.
Kivipi tena mwanangu?
Yule jamaa anakifanya kichwa changu kiwe cha moto sana. Juzi imefikia hatua amekuja nyumbani pale.
Ndio.
Ametukuta mimi kaka, yani kimsingi familia yangu yote iko pale.
Ndio.
Ameongea mambo mengi sana sana, yani ananitisha kwamba sijui nini na nini, mimi mtaona yeye ametoka na mambo mengi huko nyumbani kwao ameaga. Kwa hiyo nikasema hapana, nije kwanza hapa nyumbani nikueleze kuhusiana na hili.
Ndio. Ndio.
Na anasema alipokuja hapa yuko vizuri sana kiasi kwamba sasa hivi yani anasema kwamba ama zangu ama zake.
Lakini ananijua vizuri mimi mwenyewe baba mtu mimi.
Ndio nakwambia kule shambani kule nimekwenda jana pale mipaka ile miti nilikuwa tumechomeka nawe pale. Yote ameng'oa amepeleka upande ule.
Yaani anamega tu, anakuja tu.
Yaani huyo ukimuuliza anasema hatua nne, hatua nne. Sasa ananichanganya sana.
Tuanne. Sasa hapa inabidi tufanye fanyeje sasa mwanangu? Kutokana na hilo. Maana huyu bwana huyu tumeshamuona huyu anataka kuleta matatizo huyu.
Mimi sielewi.
Huyo kuna ajali na muinda. Maana mimi hanijui.
Ndio ndio.
Huyu cha kufanya.
Ndio.
Huyu inabidi alogwe.
Mimi baba nataka ufanye hilo kwa sababu mimi ananisumbua sana.
Huyu inabidi tumloge.
Ndio.
Kuloga kwake tumloge shamba lile la mikorosho li aliache.
Aache kabisa.
Tena atoke aende kwao.
Ndio.
Asitazame tena nyuma.
Sawa sawa.
Mali iwe yetu, mimi na wewe mwanangu. Au unaonaje?
Mimi baba nataka ufanye hilo kwa sababu mimi ananisumbua sana.
Mimi hapa ndo mwenyewe. Sio mtu wa kutishika tishika hapa.
Na mimi nilijua hilo ndio maana nikaja kwako baba.
Ulijua eh?
Wewe kwa maamuzi ya busara.
Mwanangu shamba kwako wewe. Leo ukipata wewe mimi hapa nishibe.
Ni kweli.
Kwa nini sishibe?
Kweli kabisa. Sasa jana nilipokwenda kule nilipomkuta wakati ameng'oa ile miti, nikaona sasa namna ya kumkomesha huyu, subiri.
Ndio. Mipaka mipaka. Ndio.
Nikachukua mshale wangu.
Wewe.
Nikachukua ule mshale, si unafahamu ule?
Shari na ujua.
Kwenda naye mpaka pale nikamkuta na Kata kata nafikiri alikuwa anafyandua fyandua mikorosho yake ile iwe vizuri.
Ndio. Ndio.
Kamvizia vizia. Kamtandika mshale.
Ai ai ai. Mwanangu, kosa.
Nikosea baba.
Yule usingempiga mshale.
Sasa pale mzee nilikuwa nataka kufanya nini?
Yule cha kufanya, yule anapigwa na ndumba, sababu ndumba serikali hawajui. Sasa huyu mshale huo sheria mkononi, utakamatwa na polisi. Sasa sijui hapo mwanangu ndio umetumia tumiaje sasa. Wewe ungekuja kuniambia, baba mimi mpango wangu yule tutakatumjeruhi yule. Sasa kumjeruhi kwake tungepiga kisiri siri. Ningechukua ndumba mimi nikaipuliza vizuri, angenyoka mwenyewe kwenda kwao.
Ndio.
Lakini sasa umechukua mshale ukamkunguta ndi.
Lakini sasa mzee, yule hajafa. Mimi nimempiga mshale wa hapa. Umeona eh? Lakini ninachokiona ili kuondoa kesi basi wewe fanya fanya mipango mipango ile ili kesi isiwepo.
Baba we, masuala madogo.
Ndio.
Wewe una hofu na kesi? Babwado. Una kitu kinaitwa bwabwado. Ndio mambo hayo nilikwambia kwamba wewe usingechukua sheria mkononi. Sasa kwa kumeshakuja kunishitakia mimi baba yako.
Ndio.
Bwabwado litafanyika na hakutakuwa na kesi.
Ndio.
Na huyo Mbaula huyo ataonyesha kwao.
Bwana Kiza, nimekuita hapa, kuna jambo moja hapa limenifikia.
Kama lepi?
Asubuhi amefika mpenzi wako Sikuzani. Kaja kunipa taarifa kuwa wewe ndiye uliyemchoma mshale Bwana Mbaula. Hili swala likoje kwako?
Mimi sifahamu kumpiga mtu yoyote mshale. Hivi watakuniambia Bwana Mbaula kachoma mshale? Huyo Bwana Mbaula kafa au mzima?
Bwana Mbaula ni mzima.
Hey. Yaani Bwana Pepa ninavyokuambia, huyo Bwana Mbaula leti ingekuwa nimetangulia mimi kuchoma mshale huo, ningemtumbua chembe afe moja kwa moja, apotee moja kwa moja. Ila huyo aliyopiga akakosea, anakuaje mzima?
Lakini Kiza, unajua kitendo cha kupiga mshale au kuua ni miaka 30 jela. Au wewe unazungumza tu kwa ndo mpewa mali ya kinywa wewe kuzungumza ndo basi tena.
Pepa, ile jela ile haikutengezewa ajili ya wanyama. Imetengezewa ajili ya watu kama sisi, mimi na mwingine na mwingine. Mimi mtu hawezi kunifanya vibaya nikashindwa kumkili eti kisa kuna jela. Kwani labda nikuulize kitu. Hivi wewe Bwana Mbaula huyo uona kutona uchungu sana kupigwa yeye mshale. Hivi una faida naye gani labda?
Lakini Bwana Kiza, tuache huko. Ujue kwamba wewe ni binadamu na Bwana Mbaula ni binadamu kama wewe.
Nalifahamu sana hilo.
Kuna kuishi maeneo tofauti tofauti, maana Tanzania ni kubwa.
Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nitafia hapa. Hata kama nikamfanya yule unyama akatoka au nikamuua, mimi sipati tabu ya kutoka hapa nikienda kwao, labda kusema nitakutana jamaa zake. Hey, afe tu.
Ndio uliona wewe bora hiyo.
Ndio.
Dada, twende nje. Mwanangu! Mwanangu!
Nini tena huko?
Njoo uone huko.
Ha. Nasumbuana tu watu tunaumwa alafu mnaanza kusema.
Ona.
Aha. Wameanza kunifuata mpaka nyumbani. Hivi wanafikiri mimi ni mtu wa mchezo mchezo eh? Nani wa kwanza kuona?
Mimi hapa shemeji.
Sasa kumbe hawa wanijui. Mimi ni Msukuma original. Huwezi kunitisha kwa nazi. Mimi natwangiwa viungu mlangoni, sio nazi. Unanitwangia kiungo? Eh? Mimi navunjiwa viungu vyeusi. Eti mtu anakuja kuniloka anavunja nazi. Nazi inanitetemesha mimi Msukuma. Eh? Yaani wewe tulia.
Yaani vitu kama hivi na nasisitiza kabisa kama wananisikia. Siku nyingine mje na twila nasi mkifika hapa mwake, mimi nikiokota ngoma linakamuliwa tunapigia maharage au unasemaje?
Mungu, mimi naogopa.
Usio unaogopa, acha uoga, acha mawazo finyu. Yaani mimi hawa wanijui. Mwaka huu nakwambia, yaani tutapambana mpaka kitaeleweka. Mimi nimeaka nyumbani, mimi sichatoroka. Ngoja kwanza.
Usichukue wana.
Niache. Niache. Mimi ndo komando.
Sasa.
Uchawi wa kitoto waje wameziunga.
Shemeji, Yesu nazi ya uchangu.
Ya uchawi utajulikana wenyewe. Mimi siokwi.
Nini?
Tayari.
Tayari nini?
Nimelizua. Tayari.
Wewe sio komando tena. Basi tupa.
Tayari.
Jamani. Rudi basi ndani.
Tayari.
Jamani, basi njoo.
Mdogo wangu, nimekuita hapa kukuelekeza tabia ya ugombanishi sio mzuri.
Naam dada.
Binadamu haishi hivyo. Binadamu anaishi mazingira ya kusaidiana, ya kujaliana, aiwe Makonde, iwe Pogolo, iwe Nyakyusa, hawaishi hivyo.
Dada, mimi ninachokifanya kiko sahihi ujue. Huyu mtu akuja tu afu inakuwa anajifanya na mamlaka sana hapa kijijini. Yaani shinda sisi wenyewe wazawa. Sawa. Wewe dada, mtu umjui tabia yake alivyokuwa nayo. Ile huyu jamaa huyu sio mzuri hata kidogo. Ana tabia mbaya sana. Alafu isitoshe dada, haya mambo mengine usikae kuumiza kichwa bwana. Tuachie sisi wenyewe vijana na maliza sisi wenyewe vijana. Sawa? Sister vipi bwana?
Yaani nani kwamba mimi naona kipambavu eh?
Sio kupambavu, lakini wewe sio unakaa unajadili mambo yetu sisi vijana. Haya tunamaliza sisi wenyewe sister wangu. Wewe fanya mambo yako bwana, usijili na sisi. Wewe tuache tu. Kwani yule nani bwana aende zake huko?
He? Hawa watoto hawa.
Mzee Mabunda, mimi nimekuja. Lengo la kuja kwanza, mimi nimekuja kwa amani. Nimetoka serikalini kwa mwenyekiti kwenda kutoa taarifa juu ya hili swala. Mwenyekiti kasema kesho jioni twende tukalimalize.
Kwani wewe Mbaula, hasa mimi nakuona una maajabu wewe. Kwani hii hoja wewe hujataka kuimaliza wewe, tatizo lako kwani limekaa wapi wewe?
Maajabu kivipi? Mimi hapa nataka haki yangu, huwezi kuniambia nataka nini. Yaani endapo lile eneo mimi nikisha achiwa, mimi sina tatizo.
Eneo la mwanangu hii avuje uchukue wewe.
Unaona?
Au mwanangu ako hapa nini?
Ndio maana nikaona hivi, tusiendelee kugombana, niende serikalini nitoe taarifa ili swala walimalize kiserikali.
Wewe Mbaula, ninachokwambia shamba mimi nitachukua mimi na mwanangu lile. Halafu wewe mimi nitakufanya matendo usiyasahau mpaka kwenu. Wewe.
Nakwambia hivi, we mimi huniambii chochote, kwanza unitishi. Nikichukua hatua mkononi, mimi mzee nimesomea masomo ya ngumi.
Hakuna ngumi na ndumba havifanani.
Arnold Schwarzenegger nimemfundisha mimi kupiga ngumi. Na mimi napiga ngumi, we unijui.
Mimi nakwambia wala uwezi. Sasa wewe ubishi wako uliokuwa nao kwamba mimi nataka nichukue shamba lile, nenda kwa mwenyekiti. Jaribu kwanza kuangalia matendo yake.
Nakwambia nimeshamaliza mimi.
Nitaka kukujibu mimi.
Kesho.
Wewe Mbaula, ninachokwambia, uwezi ukaja hapa ukataka kuchukua ardhi eneo la kwetu sisi, na wewe mtu wa kuja. Hii habari bwana haitawezekana. Unasikia Mbaula?
Mimi sina mengi. Nimeshaleta taarifa. Kesho kwa mwenyekiti haya mambo ndio yataenda kujulikana. Maana yake sina la kuongea.
Hey, wewe.
Huwezi kunidhulumu haki yangu.
Yaani nakwambiaje, haiwezekani uchukue hapa eneo la kwetu sisi, alafu wewe ni jaji tu.
Mimi ndio nimemfundisha Arnold Schwarzenegger kupiga ngumi.
Hakuna hilo halipo. Na koti lako hilo hapo, utatoka wewe na koti lako na bakora yako na watoto wako pia. Kijana, habari za asubuhi.
Naam. Salama, shikamoo.
Baba, umeamka?
Nashukuru, karibu.
Asante. Ehe. Huyu mzee mwenzangu yupo?
Mzee mwenzio ameondoka kwa kusafiri. Ameelekea mjini mara moja. Unajua muda mazingira mambo yetu hela korosho ishaanza kutoka sasa hivi. Kwa hiyo mzee amefuatilia hela mjini.
Sasa kama Mungu atajalia akarudi katika mizunguko yake, ninachoomba umwachie, umpe uagizo.
Huyu bwana Mbaula huyu ameleta hoja kwake. Sasa hiyo hoja hiyo ninachoomba yeye sasa. Yeye anataka afanye kila mbinu aivuruge hii hoja isiendelee, kwa sababu bwana Mbaula huyu haelewi mipaka hii hoja ya mipaka nayo sana, anataka sana ishikilie. Huyu hawezi akatuletea sisi ukorofi. Huyu mtu ni jaji tu. Sisi ndio wenyewe mji huu, asikorofishe. Kwa hiyo mimi ninachoagiza huo, akija tu mwambie hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa, nakusikia, haina shida. Akifika mimi nitafikishia ujumbe, hamna tatizo.
Kama hakuna tatizo basi mimi ninachosema naondoka na kwenda zangu. Na anapokuja hapo basi ukipa uagizo huu aje kwenye kijiwe kule cha kahawa kule. Kwa hiyo mimi naenda zangu.
Basi sawa, hatuna shida. Mimi ujumbe nitafikishia, hamna tatizo.
Sasa ina tatizo kama ndio hivyo mimi naondoka zangu.
Asante, karibu tena.
Asante sana.
Kikao nakifungua kwa vile ulivyoniambia, umenifungulia kikao na mazungumzo na jamaa, kikao msikifungua tayari. Kwa hiyo zungumza sasa na nikusikilizeni.
Mwenyekiti, ninashukuru kwa wito wako kisheria, na mimi sikuwa na upinzani na kikao hiki. Nafikiri nimeichukua familia yangu hii yote imefika, na mwenye kusudio aliyekuja ametaka kufika kwako wewe mwenyekiti ni huyo kijana, ndio mwenye hoja zake.
Sio tu mmekuja, lazima mtekeleze.
Mwanangu tulia bwana, acha fujo.
Kwani simekuja serikalini?
Ndio, acha fujo.
Kaa kwanza, kaa.
Kwani sina haki ya kuongea mimi?
Ogopa serikali bwana, ogopa serikali.
Wasikilize viongozi kwanza.
Mimi hawa nimeita kwa ajili ya serikali na wewe mkuita kwa ajili ya serikali. Wewe ogopa serikali. Mimi nimewaiteni hapa, nifungua kikao hiki, lakini pamoja na hivyo na matatizo kidogo kiasi mwezi mmoja nitakuja kuzungumza tena.
Mambo mengine.
Leo tutagairisha kwanza hapa.
Unasemaje wewe?
Kikao nimegairisha kiasi muda wa mwezi mmoja, tutatetea na mazungumzo tena baadaye.
Haya ndio mambo ya kipumbavu.
Mwanangu acha
Asiwezi kuvumilia ndani ya moja.
Korofi.
Sasa mke wangu saizi, yani kama ni movie, maandishi yanapanda. Mke wangu mimi kwa kweli nimechoka kulogwa. Yaani hiki kishamba hiki kitaniletea matatizo makubwa, kitaweza kuniua. Yaani mimi saizi tayari, yaani kama ni movie, maandishi yanapanda.
Ukomando tena umeisha.
Hakuna ukomando kwenye maisha kama haya. Hivi mimi kosa langu nini? Nimekuja kwenye kijiji safi, nadai haki zangu pasipo na matatizo. Alafu leo hii mimi naanza kupata miusausa ya ajabu ajabu. Wamenigonga mshale. Kitu kilichotokea sasa, mimi naendelea na shughuli zangu, nikaona mishale inakuja hii. Wengine unapita kwa juu fya, wengine unapita kwa chini, nikaluka. Ikanikosa. Ukagonga mshale mwingine, ukaenda, ukazunguka, ukarudi, ukanitungua. Huo sio uchawi huo?
Sasa unaogopa nini ikiwa wewe umesema umeaga nyumbani?
Sijaaga mishale. Mimi nimeaga watu. Alafu kitu kingine tena, nimekutana na huyo mzee nani, mzee nani huyu, mzee Mabunda. Baada ya kwanza nikapishana na fuso zima limejaa nazi.
Za biashara.
Sio za biashara. Haya manini ya kucholea nazi yanaitwa manini? Zafarani lita 20 ndio pia aenda kupika pombe. Yaani nikawa unajua mengine waga tu sisemi. Yaani kila nikiinua mguu nazi. Kila nikiinua hatua nazi. Mwisho wa siku amekuja kunigongea hapa nyumbani. Hawa mimi watanitoa roho. Mimi shamba haliwezi shamba kuniua. Na sijui mzee, sijui ameshusha nazi nyingi kiasi gani. Kama ni makole sijui makole mangapi. Na kwa nini anatumia manazi mengi hivi kuniloga?
Lakini mume wangu, hizi zote ni sababu za ubishi wako. Mara ngapi nakushauri kuhusu haya mambo, lakini unakuwa unisikilizi. Ungekuwa unasikiza sasa hivi yote angekuwa anatokea haya.
Sio yangu yote yanatokea. Ile mimi nadai haki yangu.
Haki yako ndio muangalia mauzauza, leo umekiona hiki, leo umekiona hiki. Ni mwingine muda mwingine nayaona sema navumilia na shinda ukaambia kwa sababu mwenyewe unasema komando.
Mimi nilichogundua hapa kuna roho mbaya, hapa kuna ubinafsi. Kwa sababu wanajua kabisa mikorosho yangu mimi ndio inaongoza hiki kijiji kwa kuzaa. We mkorosho mmoja, unaukumbuka ule mkorosho wa pale katikati? Ule unazaa junia 9.
Mkorosho ile ya chini ile inazaa junia tano tano. Vile vimekorosho vidogo dogo shemeji ulivyopanda vile.
Ndiyo.
Viko hivi lakini vimezaa junia mbili mbili. Mimi gari inaingia shambani kwenda kupakia korosho. Sasa wakaona labda napata sana, ndo zimeanza filigisu.
Sio kupata sana mume wangu. Wewe tatizo unapenda fujo. Wenzao akiongea iko na kijiji, usinikwambia siku ile waachie hii sehemu. Matatizo. Ungewachia yote haya asingetokea mwangalia. Mali zako sasa hivi angekuwa wangapi wanavuna vitu vingi. Mikorosho watu wanavuna kila siku. Lakini wewe mgeni unakuwa uwe mstaarabu. Hata kama sehemu yako wamechukua, hebu ungeenda ngazi za juu. Sasa hivi isingetokea. Lakini sisi kulaumu sana kwa sababu yashatokea. Tufanyeje?
Mimi ninachosikitika mke wangu hujanijua. Waendelee kuniloga, wanipeperushe, mimi nitarudi kwetu. Ila nataka niseme hivi, binadamu wote ni sawa. Ukiona nimekuja mitaa ya kwako usione namna gani vipi. Ipo siku na wewe utatembea. Mimi nitarudi sawa, sio kwa vichomi hivi. Mimi huku nitaondoka, lakini nasisitiza kwamba sisi sote ni ndugu.
Mume wangu, usifikie hatua ya kuondoka. Kwa nini tusiyasuluhishe tu?
Ami siwezi kukaa, siwezi. Yaani kama utabaki wewe ubaki tu. Mimi
Mbona maisha yako mazuri mume wangu?
Wewe lengo lako ni sasa usiniambie namuona.
Hapana. Ongea naye tu vizuri. Usimfuate yule mzee.
Namwamini Mungu tu, simwamini mshirikina. Yaani cha msingi na cha sekondari hapa ni kuondoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Mama, maisha kila sehemu yapo. Kama ulitoka Shinyanga ukaja hapa ukapata maisha, unaweza ukatoka hapa ukaenda sehemu nyingine ukapata maisha. Leo nimepigwa mshale. Bahati nzuri Mungu kabariki nikakongwa mkono. Siku nyingine nitapigwa mshale, itaingilia mdomoni, itatokea huku, mimi nitapona.
Basi mume wangu pole.
Yaani mke wangu hapa mimi naondoka. Kwa maneno aliyoniambia yule mzee, yule ndio atakuwa mchawi wangu mimi.
Ni kweli shemeji, hata mimi usiku silali. Nikilala usiku nasikia ngoma kila siku.
Unaona?
Tufanye tuyauze haya mashamba tuondoke tu na yeye.
Mimi siuzi mashamba, siuzi kitu chochote. Mimi nawaachia kwa sababu riziki anatoa Mungu. Huko niendako kama kupata nitapata, kama kukosa nitakosa. Full stop.
Lakini shemeji, ukishauza mashamba hapa, ukienda huko unakotaka kwenda, utapata cha kuanzia.
Wewe unataka kwenda wapi na wakati bwana wako yuko hapa? Wewe kaa hapo, wakuloge wewe.
Usimtolee maneno makali basi.
Maneno makali nimempelekea polisi. Au ndo wewe una ushauri?
Hapana.
Unataka
Mimi nimekushauri hapana.
nilikuwa naongea mimi mteme ukaushe. Au ndio mnachangia mimi kuniloka loka?
Hapana shemeji.
Sasa kama mchangii mbona mnaongea maneno mengi? Cha inuka jiandae, tunaondoka jiandae. Basi.
Shemeji, na mimi nataka kuja huko unakoenda.
Siendi na mke wa mtu sehemu. Tena usimchanganye kabisa. Wewe umeolewa huku, umepata bwana huku, kwa maana bwana wako akuloge mpaka ukome.
Wananchi, habari zenu? Habari zenu tena kutwa. Mmeshinda salama? Mimi ni bwana Ardhi. Kama bwana Ardhi, na miaka mingi sana hapa sijafika bado. Leo nimefika. Nataka nielewe matatizo hapa kijijini hapa. Katika bwana Matumbulo, bwana Mbaula. Nasikia kuna migogoro sana kuhusu masuala mashamba shamba, mipaka sijui kitu gani sijui. Nielezeni vizuri kwanza nielewe.
Yule ndio anajua matatizo, mwache aeleze.
Hata na bwana Matumbulo.
Mimi nashukuru sana. Huyu bwana Mbaula huyu ana matatizo. Shida kubwa iliyopo kati ya mimi na yeye ni kuhusiana na kule shambani kule. Kule shambani kule huyu bwana Mbaula anang'ang'ania eneo ambalo tunapakana kati ya mimi na yeye. Eneo lile ukiliangalia jinsi lilivyo na namna ambavyo yeye tulikuwa tunapakana. Yaani tulikuwa tunapakana vizuri kabisa. Tunaweza tukaenda leo tukapakana vizuri kabisa. Lakini nikienda kesho ile miti ambayo tumeiweka kama mpaka ameing'oa yote. Alafu anakuja kuichimbia kabisa, kuichomeka karibu kabisa na mikorosho yangu. Sasa kila siku tatizo ni hilo, kila siku tatizo ni hilo. Huyu mpaka nafikia hatua nahisi kabisa kwamba hana akili timamu huyu.
Eti bwana Mbaula, ile eneo ambalo mnagombania hilo lina ukubwa gani?
Ngoja kwanza niinuke. Pale pana hatua kama 4. Kwa sababu sehemu nilipouziwa mimi upande wa huku kuna jiwe.
Ndio.
Sasa nilikuwa nikilivuka lile jiwe, nikisogea hivi kidogo nagonga hatua hizi Alafu ndo nachomeka mpaka mti.
Ndio. 4.
Kwa sasa yeye analazimisha huku kwa mfano huku kwa mwanzoni eti ndio kwake.
Ndio.
Mimi kosa langu nini?
Ni kweli bwana Matumbulo?
Mimi hapo kiongozi naona tutakuwa tunapoteza muda. Bwana Mbaula huyu mimi nahisi kabisa kwamba hayuko timamu.
Timamu kivipi? Kiakili au Au mlevi?
Akili zake sio sawa. Mimi sijui, lakini akili zake sio sawa kabisa.
Mbona mwanangu kama yuko vizuri huyu?
Huu si udhalilishaji wa kijinsia huu.
Haelewi. Tunaweza tukapakana leo tumeweka vizuri kabisa mipaka ile hapa.
Ndio.
Lakini kesho unakuta amekuja amesogeza huku kwangu. Yaani napigia hatua mpaka shamba mkorosho wangu wa mwisho kabisa miti anachomeka eti uvunguni mwa mkorosho wangu.
Hiyo sehemu hiyo kati yako wewe bwana Matumbulo na bwana Mbaula. Je, mita ngapi hapo?
Atasema huyo.
Ngoja nisimame. Mheshimiwa, pale pana mita 4. Umeona?
Ndio.
Mimi niliuziwa ule mpaka wangu ulikuwa unaishia kwenye jiwe.
Ndio.
Ukishamaliza jiwe, unagonga hatua hizi
4.
Unachimbia nguzo.
Ndio.
Koli hatua langu lina langu lina hatua 4.
Mimi ni kiongozi wa bwana Ardhi mkuu ambaye utata wa migogoro ya mashamba ya mipaka mimi ndio mmalizaji. Kama ni mmalizaji tunafanyeje? Hiyo sehemu ambayo mnagombania hiyo, sheria ya serikali bwana Ardhi, hiyo sehemu inabidi iwe nini? Iwe barabara. Kati yako wewe bwana Mbaula na bwana Matumbulo, huo ugomvi ili uishe. Bwana Matumbulo, hebu inuka sasa uje mpatie mkono mwenzio. Unamaliza migogoro.
Malize hoja. Hapo mwenyekiti hapo kiongozi ameshamaliza hoja. Vijana mnasikia? Mnasikia na mushkili.
Ondoa hofu.
Wao pasio na hoja nyingine. Haya ni mambo ya kawaida.
Hapo mimi namaliza hapo sasa hivi.
Haya mambo ya kawaida.
Mkuza mali na mashamba ugomvi kila kuchani, matatizo naumia moyoni mwangu tunauana kisa mashamba kuuza. Kuza, Mkuza, Mkuza, Kuza uana kisa mashamba. Kuza, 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 Mkuza matatizo mali na mashamba. Mungu tusamehe kwa changamoto tunazopitia katika lisi yako kila kukicha ni kelele. Kuza, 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 Kuza uana kisa mashamba.